Kinairo ni broker mkubwa, alikuja kando kando akafukuza William Ruto kwa serikali.
Tunawajua, tunawajua.
Saa hii tena amekuja kufukuza nani?
Gachagua.
Huyu jamaa sijui anakuanga na mashetani gani.
Na ashaishindwa.
Mimi sijaiona huyu jamaa ni mchawi mkubwa sana. Huyu ni broker huyu. Na mimi nataka kusema namna hii. Maombi yetu yenye Riggy G anaendanga kwa mlima akiomba.
Haitaenda bure.
Mungu alalangi. Mungu wakati Riggy G alikuwa kwa mlima, Mungu akamtumia malaika akamwambia, unaona kuna uchawi ambayo inakuja na hii uchawi inataka kukufukuza kwa serikali. Riggy G akaanza kusense danger mapema. Akasema asiposimama atatupwa nje ya serikali. Sasa hii unaona tumeanza kutingiza serikali kidogo. Hivi ndio inafaa. Na acha niwaambie mchunge sana. Watu wa Nilo sawa, mtakaa peke yenu. Mimi nasema ukweli.
Hawana numbers na hawana pesa.
Na acha niwaambie kuna wengine hata waendangi kupiga kura, ati wanasemanga ashapita, ashapita, alafu anaanguka. Sasa saa ile watasema Ruto amepita ndio ameanguka zaidi.
Kabisa, flat.
Juma Nilo wapigangi kura ni bantu peke yao.
Yes.
Sasa sisi tuna support Riggy G 100%.
Deno, nikuulize, tuliona Riggy G akicomplain akisema kuna mapie na alikuwa anamaanisha mtu kama Farouk Kibet. Akataja pia Duale, akasema wale maworia huko juu hakuna kitu alileta kwa hii serikali. Akataja kina Kindiki, akaambia pia Wetangula aenda mobilize huko kwao. Je, kama kiongozi wa taifa hiyo position ana hold, wewe kama mtu wa Riggy G unaona alifanya vizuri?
Alifanya mzuri.
Ati vizuri.
Wacha niwaambie wananchi, kila jamii lazima ijipange. Na Riggy G kusema maneno ya Mount Kenya wajipange, wacha niwaambie, na mimi nataka kuambia watu wa Mount Kenya for free. Riggy G anawaambia ukweli, msipojipanga mtapangwa. Wakikuyu hawayuko kwa roho ya William Samoei Ruto. Yeye saa hii anapanga mtu mama, sijui eti nimesikia kuna mama mwingine huko kutoka sijui huko Lake Nilotes, ati pia yeye anataka kukuja hapo ati apewe deputy president.
Si ndio?
Na hao majamaa watasemanga wanapiga kura na wapigi. Sasa watu kama Oria, tuongee tu kweli. Oria kwanza si wa Kenya. Mimi nasemanga ukweli. Mtu amevuka mpaka amekuja hapa pia anapewa chance kubwa ya serikali yenye haina maana. Sisi tunataka maneno ya kusema ati Wetangula ati aende sijui mimi hapo Riggy G, mimi na Wetangula ni kama maji na haya hapana na mafuta. Wetangula sisi tulisema wakati wake umeisha aende nyumbani. Lakini mimi na support Riggy G maneno anaongea kuhusu one man, one vote, one shilling. Wacha niwaambie wananchi, nyinyi mnajua Wakikuyu ni wengi, Waluhya ni wengi. Sisi tukipewa hii pesa ya one man, one vote, one shilling, sisi tutapata maendeleo katika Western. Na kuna mabroka ambao hawataki maendeleo katika Western na wapi na huko Mount Kenya. Kama nyinyi hamutaki one man, one vote, one shilling, nani aliwapinga msizae? Mimi nawauliza, hata Raila Odinga anajua au sio wengi, lakini ana support sababu anajua faida. Wetangula anapinga one man, one vote, one shilling sababu yeye anajua ina benefit yeye na bibi yake. Lakini sisi tunaunga mkono kabisa 100%. Na hii injili ya one man, one vote, one shilling sisi tutasukuma kama wafuasi wa Riggy G, na hakuna mtu atatupinga. Na wewe ukitupinga, wewe unajua unapinga hii nchi. Deputy President is part of this country, na hakuna mahali anaenda, na hakuna mtu atamtoa hapo, na 2027 atakuwa hapo. Maana Farouk Kibet ni mtu wa mkono wa Ruto. Kwanza Farouk Kibet, mimi nashindwanga mtu kama Farouk Kibet. Farouk Kibet, Farouk Kibet, Farouk Kibet, kitu ya kwanza hajaipigiwa kura.
Anafaa kuchukuliwa hatua. Kwanza anatumia flag ya Kenya na yeye si minister, yeye si mbunge. Tunataka kuuliza Ruto. Amepigwa mara moja MCA.
Hajui uchungu wa kupigiwa kura na kuanguka. Yeye ni mtu tu wa kuchukua kifagio na kufagia ofisi ya William Ruto. Sasa huyo ni mtu wa kuongelelea.
Pana tu si president.
Ni mtu hata hana maana. Ako na maana gani hii Kenya? Ana represent nani?
Lakini heshimu yeye.
Ana represent William Ruto, sio sisi. Sisi tunakuwa represent, hata MCA anashinda Farouk Kibet. Juu ana represent watu. Huyu ana represent Ruto na bibi yake kwa nyumba. Hakuna mtu mwingine Farouk Kibet ana represent.
Sasa hata sina haja na Faruku mimi. Mimi niko na haja na utu tuvijana tudogo tudogo tunaongea vibaya kuhusu Riggy G. Utu tudogo tudogo. Kwanza watuambie share zao ni ngapi kwa UDA na walileta kura ngapi? Pesa ngapi waliweka hapo ya campaign ndio hiyo chama ikakuwa chama. Bwana msicheze. We Riggy G alitumia more than 3 billion kuweza kufufua UDA. Wanakuja hapo naanza kupiga mdomo haina maana. Mturudishie sahi 3 billion sahi, muone hiyo chama kama yaanguki. Hata Ruto atasema salala, huyu jamaa alikuwa amenishikilia mahali inafaa. Wewe kama Kimani Ichung'wah anaendaga State House, anapewa pesa ya harambee. Ana pesa yake ya kutoa harambee. Ndindi Nyoro the same. Kaka kijana kako Kimilili pia ako kanapewa pesa kusumbua kutembea tembea tu huko Bungoma na pesa ya county kuja hapa kutusumbua. Chama cha UDA Rigathi Gachagua hatoki. Na kama wewe unataka kuleta noma, leta noma tupatane na wewe. Na tuko kwa hiyo chama cha lazima. Na ukuta utakuja kututoa. Asanteni.
Na Deno, ngoja Deno na unajua sasa pia watu wanasema kwamba hao watu umetaja kina Ichung'wah wanatumiwa na Gachagua hataki kuface Ruto kwa sababu hata tuliona akifrustratiwa na ndege na Duale kama CS anatumia ndege ya military. Sasa wanasema shida ni Ruto.
Hakuna maneno, mimi ninajua hakuna maneno ati shida ni William Ruto. Shida ya William Ruto ni moja. William Ruto hatakangi mtu sharp. Mtu ako na akili, anaona mbali.
Gachagua ni sharp.
Kabisa, kabisa.
Gachagua is a sharp person.
Ah, Gachagua si sharp.
Ni msomi.
Gachagua is a ngoja.
Gachagua si sharp.
Gachagua ni msomi.
Usidanganyane, uongo ni mbaya.
Gachagua, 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 Gachagua is a sharp man.
Yes.
Na Gachagua ameona mbele.
Tena anasikia malalamiko ya wananchi.
Unaona? Na Gachagua, sai Gachagua anasikiza ground.
Ground.
Gachagua si sharp.
Ground inasema nini?
Jamaa, wacha
Inasema nini?
Gachagua.
nikwambie, hebu ngoja.
Gachagua ana
Ngoja. Hawa mwezi wa kwanza huu mwaka, hao walituambia Gachagua hajasoma. Gachagua hajasoma, hajui kuvaa. Saa hii wanasema Gachagua ni sharp.
Gachagua ana act fool.
Wacheni kudanganya watu. Hiyo mambo ya kutafuta pesa kwa wanasiasa, tafuteni njia nyingine.
Gachagua amekuwa sharp lini? Amekuwa sharp lini?
Mimi nakwambia Deno, hakuna kivile unaweza tuambia ati Gachagua hajasoma sijui nini nini. Mwezi wa kwanza, saa hii ni mwezi wa sita, anatuambia Gachagua hajasoma, Gachagua ni msharp amesoma.
Gachagua ana act fool. Amekuwa sharp. Ameshapeniwa na nani?
Msitudanganye, si ni politics ya nini?
Acha bana.
Politics, fanya politics. Mambo ya masomo si politics.
Uongo mbaya.
Kwa hivyo amepatikana.
Usitudanganye hapa.
Uongo mbaya.
Usitudanganye hapa bana.
Kwa hivyo amepatikana.
Hiyo fanyeni kitu kingine bana.
Riggy G ako na degree.
Kwa sababu tutachukua ile video yako.